Sab'a taraik, na bila ya shaka tumeumba juu ya anga au juu ya ardhi sab'a taraik, njia saba, layers saba, tabaka saba. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii alichokieleza ni tofauti na kile kilichoelezwa katika sura ya 53, sura ya 67, Suratul Mulk aya nambari 1, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza katika sura ya 67 Suratul Mulk aya nambari 2, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii amezungumzia kuumbwa kwa mbingu. Walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik wama kunna anil khalqi ghafilin, na bila ya shaka Mwenyezi Mungu ameumba juu yenu tabaka njia saba. Hii ni aya ya 17 katika sura ya 23, ama ukipenda Suratul Mu'minun. Hii ni sura nyingine na inaeleza kitu kingine tofauti na ilivyo katika Suratul Mulk, sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea ukubwa na uwezo wake kwa namna alivyoziumba mbingu pale aliposema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu saba tabaka tabaka. Kwa hivyo kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani kuna sab'a taraik, kuna mbingu saba na sab'a sab'a taraik, kuna njia saba na sab'a samawati na mbingu saba. Mbingu saba ni kitu kingine na taraik ama njia saba ni kitu kingine. Sasa leo tunakwenda kuizungumzia sab'a taraik, njia saba. Na katika mada hii kuna kitu kingine kikubwa sana tutajifunza. Kuna baadhi ya watu hawaamini kwamba kuna pepo, hawaamini kwamba kuna moto, lakini aya hii na mafundisho tutakayoyafundisha hapa yatakukutosheleza wewe mtazamaji wangu kuamini na kuithibitishia nafsi yako kuanzia leo kwamba pepo imethibitika kisayansi kwa mafundisho ya Qur'ani na moto umethibitika kisayansi kwa mafundisho ya Qur'ani. Yaani kama ulikuwa na mashaka kwamba hivi inawezekana kweli kuna milango minane ya moto, watu wataingia motoni, moto utajaza watu, itafika mahala watu watakuwa hawatoshi, moto utakuwa mkubwa bado na eneo na kiwango cha watu ni wachache. Yaani huo moto umekokwa wapi? Yaani hiyo ardhi inayobeba huo moto ikoje? Ukubwa na ukali wa huo moto ukoje? Yaani unaweza kuwa wewe una doubt, unafikiria vitu kama hivyo, unapata mashaka kwamba je, kweli moto upo? Kupitia mada hii itakusaidia kuona kweli moto umethibitika, moto kisayansi upo, na Qur'ani ndiyo kitabu pekee kimethibitisha ukweli wa uwepo wa moto ambao Mwenyezi Mungu ameusema uidat lilkafirin, ameuandaa maalum kwa ajili ya makafiri, lakini wakuduha nasi walhijara, lakini kuni za moto huo ni watu na mawe. Watu gani wanakuwa kuni na watu gani wameandaliwa kuunguzwa? Kwa sababu katika maelezo haya ya wakuduha nasi walhijara kwamba kuni za motoni ni watu na mawe, maana yake kuna kundi la watu watakuwa kuni za kuuchochea moto, za kuuwasha moto, ili moto upate kuunguza kundi la pili ambalo Mwenyezi Mungu amesema uiddat lilkafirin, kwamba umeandaliwa maalum kwa wale watu wanaopinga uwepo wa Mwenyezi Mungu au wanaopinga kuwepo kwa Mwenyezi Mungu au ukipenda makafiri. Sasa moto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameueleza ndani ya Qur'ani, lakini sayansi inaweza kuthibitisha uwepo wa maeneo ambayo yanahifadhi sehemu kubwa ya uwako wa moto ambao umekaa na unafanya unasubiri majukumu maalum ambayo Mwenyezi Mungu ameyapanga kwa ajili ya moto huo. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu sana tunaweza tukajifunza katika maudhui yetu ya leo ni ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika kuizungumzia na kuiumba pepo. Kwamba pepo ipo, pepo haina mashaka, pepo ipo na watu wataingia peponi na watapata raha na watafaidika. Kuna baadhi ya watu wanasema hivi, mimi nikiingia peponi. Kuna watu wanasema ukifika peponi huumwi, ukifika peponi usikii njaa, ukifika peponi hakuna kufa, ukifika peponi hakuna kuoza. Yaani kuna hali ambayo katika akili ya kawaida ya mwanadamu anaweza kupata mashaka peponi. Yaani peponi hakuna kufa, hakuna kuzeeka, hakuna kuoza. Hii inakuwaje hii kwamba watu wakishaingizwa peponi wana umri wa miaka 35 ambayo ameondoka nayo Nabii Isa duniani, watu wataishi umri huo pasi na kuzeeka? Kwa nini? Yaani inawezekanaje mtu peponi asizeeke? Ndugu zangu, hapa tunakwenda kuonyesha maajabu ya Qur'ani katika zama za sayansi na teknolojia, namna inavyoweza kukuthibitishia uwepo wa moto, uwepo wa pepo kwa mafundisho ya kitabu cha Qur'ani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kama tulivyoanza katika aya ya 17 katika sura ya 21. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Mu'minun, walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik, na bila ya shaka tumeumba juu yenu mbingu amini tabaka saba. Tabaka hizi saba wataalamu wanaziita atmospheres, ni anga hewa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipanga katika mpangilio wa tabaka tabaka, from layer to layer, from layer to layer. Kuna tabaka ya kwanza, tabaka ya pili, tabaka ya tatu, tabaka ya nne, tabaka ya tano, tabaka ya sita na tabaka ya saba. Watafiti wa kisayansi tabaka hizi saba wameziform katika makundi makubwa manne ambayo leo wanaziita kama atmospheres ama anga hewa, ambayo tabaka ya kwanza kabisa ni troposphere, ambayo from the bottom of the earth, kutoka katika tumbo la ardhi mpaka 12 miles, mpaka maili 12 hapo hadi kilomita 18 juu ya mgongo wa ardhi, Mwenyezi Mungu ameiumba tabaka inaitwa troposphere. Tabaka ambayo kazi yake kubwa ni nini? Tabaka hii kazi yake kubwa ni kuhifadhi uhitaji wa kiwango cha hewa zinazoifanya dunia iwe mahali salama au chombo salama kilicho sahihi kinachowezwa kuishi au kinachoweza kusababisha au kufanikisha kuishi viumbe hai ambao maisha yao yanategemea hewa ya oxygen kwa 80%. Na ndiyo maana katika anga hii kuna 99.999% ya hewa zote. 99.999% ya hewa zote katika tabaka hii zimewekwa ili viumbe waweze kusurvive na miili yao iweze kuishi kulingana na uhitaji wa hewa iliyopo katika eneo hili. 78% ya hewa yote iliyopo hapa ni hewa ya nitrogen, hewa ambayo kazi yake kubwa kabisa ni kuifanya dunia iwe ni nyepesi kutembea, kwa sababu hewa hii ya nitrogen ni hewa maalumu inayofanya kiumbe aweze kumove bila ya kupata uzito, yani kutengeneza uwepesi wakati kiumbe anapomove bila ya kujali uzito wa kiumbe husika. Maana yake tembo mwenye umri mkubwa, mwenye mwili mkubwa na miguu mizito na kilo zaidi ya 20,000 15,000 anaweza kumove kwa rahisi, wala asitikisike wala asipepesuke wala asianguke. Na sisimizi Ants mdogo kabisa yule, nyenyere wengine wanamuita, sisimizi mdogo mwenye weight ndogo, ukubwa sawa na punje ya mchanga na miguu miembamba midogo, akaweza kuishi, ana move katika mgongo wa ardhi bila ya kuumia, kuchoka wala kupeperuka. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba hewa ya nitrogen ndo hewa pekee yenye uwezo wa kumfanya mwanadamu na viumbe wengine waishi katika tabaka hii bila ya wasiwasi wa namna gani wanaweza kumove kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa spidi na mbio ambayo yeye anaiona inafaa. Mpenzi mtazamaji, maajabu haya ya hewa ya nitrogen, juu yake inafuata hewa ya oxygen, ambayo hewa ya oxygen iko asilimia 21. Asilimia 21 ya hewa yote iliyopo katika eneo hili au anga hewa hii inayoitwa troposphere imebeba hewa ya oxygen asilimia 21. Hewa hii kazi yake kubwa ni kurespirate, kupumuliwa, kwa sababu viumbe vikuu vinavyoishi duniani katika mgongo wa ardhi ni wanyama, ndege, wadudu, samaki, majini na malaika. Hawa wanaishi hapa. Baadhi ya viumbe hawa wanahitaji kupumua, wanahitaji hewa. Majini wanahitaji hewa, binadamu wanahitaji hewa, samaki wanahitaji hewa, wanyama wanahitaji hewa, ndege wanahitaji hewa, wadudu wanahitaji hewa. Na Mwenyezi Mungu amejalia, kwa sababu viumbe hawa wanahitaji hewa, hewa kubwa wanayoitumia kupumua, kuivuta ndani na kuendesha blood circulation, mfumo wao wa damu kuweza kufanya kazi na kutengeneza energy ipasavyo ndani ya mwili. Ukitoa mimea kwa maana ya mti, viumbe wote niliowataja wanahitaji hewa ya oxygen. Mimea tu ambayo ndiyo miti yenyewe pamoja na majani inahitaji carbon dioxide ili kujitengenezea chakula na afya. Kwa hiyo mimea na majani inavuta carbon dioxide ndani na inapumua oxygen nje. Wanadamu, ndege, wanyama, samaki, wadudu, majini na kadhalika wanavuta oxygen ndani, wanapumua carbon dioxide. Maana yake kwamba kuna hali ya kusaidiana au kuna hali ya kutegemeana au kuna hali ya kuhitajiana baina ya mimea na viumbe wengine.